Ningempata Wema. Yule mtoto wa kike yule ni noma kabisa. Kwa kama kipindi kile mama yetu alikuwa anasema mimi bwana sijapata mtoto sijui na matatizo haya. Mimi nilikuwa mpaka naota namtia ujauzito. Unaona, mpaka nikamwambia bosi wangu, bwana bosi, sikufichi mimi nishai kumuotaga nimemtiaga mimba mamkubwa huyu.
Kubwa nani sasa Wema Sepetu?
Bwana yeye ni kabisa.
Mimi ni mtu ambaye nakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram, na nimeona ile nianza nalo kabisa nisije nikalisahau. Nimeona kuna kijana anaitwa Tony, nadhani pia ni mwigizaji wa movie hapa Tanzania. Kidizani kama anakushambulia sana maneno, anakutukana vitu kama hivyo, lakini pia nilikuona wewe kwenye Instagram account yako kidizani kama uliposti kama unamuonya fulani, nikaa najiuliza WhatsApp, huyu dogo amemzingua Harmonize na ndio maana Mudy Mnyama anaingilia hili swala au ni nini? Hebu niambie kuhusiana na hili.
Bwana, nashukuru sana ndugu yangu Niki, hata mimi nimepata sana message nyingi sana DM na wengine wananipigia kwamba mwanangu Mudy, acha hatua uliofikia sio hatua ya kubishana na madogo. Mshaelewa bwana, wewe kama ni kaka alafu watu wanakuheshimu, endapo mtu anapokutukana alafu ukaendelea kumjibu unaweza ukapata hasira ukajikuta unatoka nje ya reli. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sio kwamba nilikuwa namuonea wivu mtoto Tony kwa sababu kaenda Sauzi kufanya kazi, au sio bwana? Au sio kwamba nimemuonea wivu au nimekagombana labda kazingua katika ofisi yangu, labda akazinguana na bosi wangu au kuna jambo lolote lilotokea. Hapana. Mimi kwa kipindi kile nawaalika movie yangu, movie ilikuwa iko tayari lakini ilikuwa bado haijamaliziwa kueditiwa. Kwa hiyo lazima unapopata kazi nzuri, story kali, unajiamini kabisa kwamba hii Watanzania watakubali. Ushanielewa? Kwa hiyo nikawa nimepata teaser moja kali sana, yani kwamba director ambaye alifanya kazi hii ni dogo moja anaitwa Konokwa. Konokwa yeye ndo director wa kina Tony Mkongo, lakini kuna kaka yao ambaye anaitwa Kafuku, ushanielewa bwana? Michael yeye ndio alikuja kutia mkono kidogo katika mapigano baada yeye alikuwa husiki kabisa katika kazi yangu. Ila alivyokuja kuona muonekano alafu akasema umempata Mudy Mnyama, kwa sababu yeye mwenyewe ni muda mrefu anataka tufanye kazi. Tunaonana, bro, njoo tufanye hiki bwana, njoo tufanye hiki na mwanangu nitakuja, lakini kutokana na muda wake na muda wangu unakuwa unaingiliana, kwa sababu huwa anapenda kufanya kazi zangu kutokana na muda wangu unanibanaga. Nikifanya kazi ya mtu naogopa kumharibia, unaona eh? Naweza kufanya kazi afu kumbe tunasafiri, kwa hiyo inakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo nikamwambia bro, kweli mimi nimefanya kazi na wadogo zangu hapa watoto wako, lakini watoto wako vizuri, lakini mimi niko naomba uje kutia mkono. Akasema mimi mwenyewe nilikuwa nafurahi sana nilivyoona tu Mudy, nikaona wacha kesho nije kushuti. Kwa hiyo akaja kushuti hivi vipande vile vya mapigano vikawa ni moto sana, jamaa anasifika sana kwa kazi za mapigano. Yeye aliedit tu pale katika mapigano, unaona? Sasa wakati kazi inasubiria mimi inifikie mikononi mwangu, kwa sababu ile kazi ni ya kwangu mimi. Na wakati na shoot kazi hii ya kwangu, na wao walikuwa na kazi yao. Kwa hiyo tuko na shoot ya kwangu, ya kwao. Hivyo mpaka nilivyomaliza nao tukamaliza ya kwao. Kwa hiyo sasa mimi wakijaga kwa masuala ya kipato wanawagea wanangu hichi hapa. Yaani siwezi kusema kwamba eti kwa sababu mimi ni Mudy Mnyama, madogo wanapenda kazi, niwalalie sijui nifanye nini, waga hapana. Bwana riziki nilopata wanangu ni hii, tuje tutaondoka nayo, tutaondoka na basi tuondoke. Tunagia na riziki location nini na nini na nini na nini, nikawa naongea. Kwa kazi imeisha kila kitu, nataka kuchukua kazi yangu. Kazi ilivyomalizika tu wakaipost wao kwenye YouTube yao, kwenye channel yao. Nikamuuliza oya vipi? Konokwa vipi mdogo wangu? Ah, mimi sijui na nini na nini. Nikampigia nani? Dogo nani Tony, Tony vipi? Mbona kazi washikaji wananipigia simu, kazi umeiachia, unaiachaje kazi wakati ni kazi yangu, mimi sijafanya jambo lolote na huwezi kujua niko na plani nayo gani kazi, ingawa nishaizungumzia kwa waandishi na kila kitu, kwa nini umeiachia? Ah bana blaza, mimi nijua tu ya wewe waachia na mimi na wewe achia tu fresh. Kama utaachia vipi wakati hatujaingia share yoyote? Unaona eh? Kwa mwisho wa siku dogo akasema, basi kaka mkubwa nifanyaje? Kama itoe mwanangu hiyo kazi, itoe haraka sana. Wewe ndo ndugu yangu, lakini tutafika kwenye wakati wa biashara. Hii ni biashara yetu. Wewe una biashara yako na ambayo ndio hii, na mimi na biashara yangu ambayo ndio hii. Kwa hiyo wewe itoe. Alafu mimi nikishaipandisha na wewe nitakupa idhini ya kuipandisha. Tulia. Kweli dogo akatulia, akaipandisha, lakini mwisho wa siku tukombana msamaha bana brother, thamani hata message zote ninazo bana bro, nikamwambia usiwaze mwanangu, jambo la kawaida sana hizo mistake, najua una moto kwa sababu kazi ni kubwa hiyo, ushaelewa? Haina noma. Lakini sasa mimi kazi ishika mkononi bado, naenda kuifuatilia kule, kuna matirio mengine siyaoni. Dogo namuuliza dogo vipi? Ah, bana kamkubwa sijui na nini na nini. Kama director vipi? Nikafikiria nikaona so issue. Poa, wacha nichukue tu ile jala. Sasa nafikiria hii kazi kweli imeenda vizuri, lakini kuna vipande vingine havieleweki. Kuna vipande vingine napigana na washikaji wanne, maaskari watatu na wagonga huko Tony na wengine wote wamecheza maaskari. Lakini mbona namuona Tony tu? Lakini hawa watu uliona labda watanipandisha, sijui sijaelewa akili yao ilikuwa ni nini.
Nikamwambia nangu vipi bwana Mudy, material mengine hatuyaoni, afu kuna jamaa alicheka sijui nini na nini, unaona? Ah, nikaona poa, so issue. Nikavunga, nikasema acha nitafute power, niachie kazi yangu nyingine, lakini kazi wache tu niache kapuni. Lakini sasa dogo akawa ndo amepata njia kwenda zake Kabulu. Kwenda kule kweli kaenda kupiga kazi, lakini mimi nikawa naona anaposti. Sasa vitu anavyoposti ni vitu vya kijingajinga. Sasa mimi kama ni yule ni mwanangu afu ni mdogo wangu, siwezi kuona anaharibu kitu chake ambacho ametoka nacho mbali, afu mimi nikachekelea. Na kumbe sio mimi, kuna watu wengi walikuwa wanakeleka, lakini walikuwa wanaogopa kumwambia. Mimi nikamwambia Tony, mbona unaposti vitu vya kijingajinga kwenye akaunti yako, alafu unajua kabisa kwamba unabembeleza mashabiki, kwa nini unafanya hivyo? Hata kama unataka kuzungumziwa lakini usifanye hivyo. Ah, hapana blue, wakaanza kuniletea kauli za ajabu ajabu. Kila alichozungumza anaongea kauli za ajabu ajabu. Ah, huyu dogo vipi? Sasa nikafikiria, nimeona mkono umelegea. Nikafikiria nikaona, ah, huyu dogo mbona anatumia message ngumu sana. Kwani kuna kitu gani? Mbona dogo anajiamini au ni nini? Nikamwambia Tony usifanye hivyo, unaona? Basi we minya, yani katukana kinoma, yani message nzito. Au nikaona hapana. Nikaona dogo ashachelewa, huyu anapoteza mashabiki huyu. Huwezi kwenda nje eti kwa sababu umefika nje ndio utume picha za kijingajinga ambazo zinatoka kwenye maadili ya nchi yetu. Na wewe ni kioo, watu wanakuangalia. Kwa nini unapandisha vitu sio anafanya kitu gani? Nikasema hata kama amepata anafanya michezo ya ajabu, lakini sio kuweka kwenye jamii. Unaona, nikaona sio issue. Ndio nikaizungumza kwenye clip yangu, nikamwambia jamani, huyu mtoto kashapotea, unaona vitu anavyofanya hivi na hivi na hivi sio vitu vizuri, lakini muelekeza akajaribu kunihataki, lakini sio issue. Mimi ninachofanya nitawaletea zawadi. Yeye alikuwa anafanya movie kila baada ya miezi mitatu anatoa, lakini sasa hivi soko limepoa kabisa, hamna ngumi kabisa. Sasa mimi nitafanya hivyo, nitajitahidi kutengeneza movie hata kama short, lakini ziwe za moto, ninaachia nichukue mashabiki wake wote. Sasa kile kitu kimemuuma kwa sababu nimemwambia ukweli. Kwa dogo ndo akajikuta ananipandishia, anatukana kinoma. Ah. Sasa anavyonitukana na mimi napata uchungu, yani moyo unasema ah, kwa nini na kwa hivyo? Kwa sababu mimi ni bodyguard, alafu mimi mwenyewe ni mtu ambaye najiamini. Sikubali yani kuonewa, yani bora hata mtu watokee watu wanipige nife kuliko ni kuonewa. Yani waga moyo wangu unaniuma sana, yani sipendagi kitu ambacho kuonewa. Nikasema udogo nifanyaje? Sasa kila ninapokuwa na posti zangu zinakuwa ngumu. Unaona muda anaenda jela huyu anakosea, mbona hapana? Unaona mpaka wa viongozi wengine ambao tuko nao nini kwenye serikali wanamfuata, bwana vipi? Hebu so fresh. Posti nyingine ngumu sana unaongea, acha. Lakini mimi nilikuwa namaanisha kwamba nitadili na familia yake, sio kwa baba yake au mama yake, hapana. Familia yake ndio kuna kunokwa, madirekta wengine, kuna vijana wake wengine, wale wote ambao wamenikosea. Na mimi nilikuwa na kialabi kabisa, nishachukua muda mrefu kuhusu dogo alivyofanya ile kitu, kwa sababu watu wananiambia mwanangu, ili swala dogo amekuharibia, fanya hivi, lakini walivyoomba msamaha nikawa nimekausha. Sasa nikasema ngoja nimtafute dogo sasa, nimweke kwenye 18, nimpige mishindo miwili mitatu, alafu nimwambie aseme sasa mbele nyinyi yenu waandishi wote waongee mbele ya watu kwamba je, mimi nakosa gani? Unaona, ili Tony naye akija ni dili naye. Lakini Tony kumbe nimekuja kuona juzi kati kaposti kazi zake. Kwa hiyo kilichokuja kugundulika kwamba dogo alikuwa anataka kuongelewa. Umeona, kuongelewa atafute mtu amchimbe chimbe agombane naye ili mradi watu wapate kwa nini kumfuatilia, lakini wazako wafanyagi hivyo, ushanielewa? Yaani watu wafanyagi hivyo, ukitaka kumfanya jambo zuri, una post bwana, jamani nisaidieni. Bwana Niki, kazi yangu bwana, niko South bwana. Bwana kaka mkubwa, hiyo huko mbona baridi? Sio mpaka utengeneze bifu na watu wako wa karibu, afu mwisho wa siku unakuja unapandisha kitu ambacho kama kile. Sasa je, mimi kama ndo nishatengeneza mazingira ya kumshtaki au na nini na nini, je, ana hela gani ya kunilipa dogo wakati ndo kwanza ana nini? Anajikusanya. Kwa hiyo ugomvi au kelele zote zilikuwa ni hizo tu mwanangu, kwamba mimi sina bifu naye dogo, lakini dogo nilimueleza tu kweli bwana, unafanya hivyo sio jambo zuri. Yeye ndo akafikia hatua kunihataki mimi na kunikosea mimi. Unaona bwana, kwa hiyo mimi sina kibifu na dogo, ushaona. Lakini vile vile nilitaka liswala nilifikiria kiundani ili dogo alonifanyia kazi yangu nimminye, ila nikajua zote ni hujuma tu za kazi. Madirekta wengi wanakuwa na mapungufu yao. Yaani hauwezi kupata director aliyotulia. Hata wasanii wakubwa wanajua. Madirekta wengi wana mapungufu yao. Wengine kuna muda, wengine si mwenye material, unaweza kutaka kitu hiki katokea kitu hiki, unaweza kuona kazi nyingine kubwa, lakini director mmoja kuamini kama atatengeneza kazi kubwa kama hiyo. Wao wanabahatishaga, sijui ni kitu gani, au sijui ni kwamba elimu yao imekuwa kubwa mpaka inafikia hatua kama hiyo. Ila mimi tu niseme kwamba leo saa 1 nitaiachia kazi yangu ili wananchi waone nzuri na iko sawa, story iko poa, lakini kuna mapungufu kidogo, tusameane, waone tu kwamba mimi nimechezea hela nyingi. Ushanielewa, nimechezea hela, nimetupa hela kule ya kutosha, lakini watoto wamefanya vitu vya kijinga. Kwa wewe mwenyewe Niki ungemind, ushanielewa? Yaani wewe ungemind au mtu mwingine angemind, sema kwa sababu wengine tumejaliwa tu subra na nini na nini na ustamilivu, ndio maana tumeamua kufunga tu.
Lakini huwezi kuona lako nateketea, alafu mtu anakuja anachekelea, alafu mtu anakuja anakutukana kwa sababu yuko kule ili sijui apate kuwa mtu mkubwa, kitu ambacho sio cha ukweli. Mimi leo nitaachia kazi yangu saa 1, na kwa sababu wewe mwanangu unaona bwana, umeona mimi niposte video nyingi, umenicheki nikisema nilikuwa nimekosa muda, nimepata muda leo na hapa niko katika jimu hii jimu nawaga nafundisha fundisha washikaji wale watatu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani unakuja na promote tu ipate kukua na pale ambaye napata riziki. Na maana kama watakuanza mazoezi nakuja na unalipia kidogo tu hapo, unanilipa mimi kidogo, mimi napata riziki. Mwezi wa Ramadhani kwa kazi hakuna kabisa, mara kwa mara jamaa anakuwa na rekodi tu na mazingira mengine yanaendelea. Kwa hiyo mimi nitakuwa nafundisha watu hapa kupata riziki, maisha mengine yanaendelea, lakini ni kuahidi kwamba shabiki yoyote ambaye anapenda movie za ngumi, nafanya kazi hii sasa banka tu banka, kila baada ya miezi mitatu mimi nakuwa naachia kazi.
Okay, nimekusikiliza kwa makini, lakini kama ambavyo umesema tunaingia mwezi wa Ramadhani, lakini pia kama ambavyo unasema jamaa amekuongelea vibaya matusi. Hata mimi kusema kweli ni moja watu ambao nimeona ile matusi ambayo alikuwa anakutukana nani kwenye mitandao. Tumemsamehe au bado tuna kinyongo?
Mimi kiukweli kwamba siwezi kumwekea kinyongo kwa sababu yule binadamu. Unavomwekea kinyongo huko walipo wao wanapokuja, kwa sababu kama sisi tunatembea, hata akapata shida yoyote, alafu mwisho wa siku kuonekana Mudy Mnyama kwa bifu lolieka lile, hapana dogo apata shida. Mimi sina kinyongo naye, ushanielewa? Lakini nikija tu nitadili naye kisheria kwamba mwanangu, tunafanyaje? Tugawane hiyo hela ni fix, tugawane. Ushanielewa? Si unataka tugawane, unataka tuongelee ili mambo yako yaende onekane namna gani, basi tukae chini tupasuane ili tuende sawa.
Anyways, hiyo imekaa vizuri kama umemsamehe, lakini pia kama utafuata sheria kama ambavyo unasema imekaa poa sana. Nirudi kwenye Instagram account yako, niliona kuna picha umepost ukiwa na kama unampiga search Mkojani na nini, kajiuliza kuna nini tena Mkojani kafanya nini, kamfanya nini Mudy Mnyama? Niambie kuhusiana na ile picha, kuna nini behind?
Ile ni kazi. Unaona kuna mwanangu mmoja hivi anaitwa Rasta, mwanangu mmoja hivi ambaye anafanya sana vichekesho, ninja, au sio bwana? Soja, yeye anafanya comedy, lakini yule mshikaji ni director bora sana na mwanamuziki vile vile na ni actor. Yaani jamaa ana kipaji kikubwa sana kwa sababu watu wako chini huku hawaonekani, wanashinda tu kunyanyuliwa, kushikwa mkono. Yule mshikaji alifanya kazi yangu anipe namba, alifanya kazi yangu nyingine ya miaka mingi ya nyuma kabisa, umeona bwana. Alifanya kazi nyingi sana na Sentema, yeye ndiye alikuwa anatudirect na kutuelekeza, bwana ngwa hapo sawa, hapo sio sawa, hapo sawa. Kwa alinicheki, bwana Mudy, mimi najua ufanye comedy wala upende comedy, lakini naomba uje kupiga kazi na Mkojani mwanangu. Nikasema ah, Mkojani yule sasa atakuwa anacheka cheka yule. Nikamwambia hamna, wewe mwanangu njoo tuue. Basi kweli nimefika baada ya Mkojani, yeye maneno mengi na nini na nini, nikaona sio issue. Nikapiga naye sini kadhaa tu zile za kubariki kwamba mwana poa nenda hivyo.
Ilikuwa ni kazi tu.
Ilikuwa ni kazi tu.
Mkojani alizingua, sasa tukamkamata, tukamminya.
Hapana, hapana, hapana.
Anyways, lakini pia nikirudi kwenye Instagram account yako, hebu kwanza nikuulize hili, ushakutamani kudate na mtu maarufu?
Kipindi cha nyuma nilikuwa natamani sana, lakini sio kutamani, yani nilikuwa na shenelewa. Yani nilikuwa natamani kweli kuwa nao, bwana ningempata Wema. Yule mtoto wa kike yule ni noma kabisa. Kwa kama kipindi kile mama yetu alikuwa anasema mimi bwana sijapata mtoto sijui na matatizo haya, mimi nilikuwa mpaka naota namtia ujauzito. Unaona, mpaka nilivyokuja kuwa sasa kujua wasanii, maana baada ya kutoka hivi kuingia kwa kumbe wasanii wako hivi. Kumbe nilikuwa kile ndio nikamwambia bosi wangu, bwana bosi, sikufichi mimi nishai kumuotaga nimemtiaga mimba mamkubwa huyu.
Kubwa nani sasa? Wemasepetu.
Bwana yeye ni kabisa ni kwa ikawa kama ni utani, lakini kitu ambacho ndio ilikuwa namkubali sana, yani kwamba bwana noma, lakini ilikuwa ni wasanii wote ambao wakubwa kwa sisi vijana wadogo wadogo ambao bado tuko mtaani na nini, huwa tunawakubali sana. Tena wengine ambao wenye tamaa zile za karibu, unajua unapokuwa kwenye masuala ya barehe na nini na nini na nini, unakuwa unatamani sana kwamba dai bwana yeye mtoto fulani. Unaweza kujikuta msanii mmoja wa kike, lakini utakuta watu wengi unaona demu nishakuaga nayo kwa sababu ya ndoto tu hivyo.
Sema Mudy msiri, kumbe ushakuota mzee wangu umempa ujauzito Wemasepetu.
Hizo ni ndoto za kitambo.
Mbaya.
Hatari sana baba.
Okay, anyways, la kumalizia kwa huyo ambaye anakutazama, ni kitu gani ambacho unamwambia lakini pia unamwahidi baada ya movie hii wategemee nini kutoka kwa Mudy Mnyama?
Bwana, baada ya kazi hii ya unyama ambayo naiachia leo saa 1, kuna mawe mengi sana. Afu isitoshe kitu ambacho mimi nataka nikwambie, mimi huwaga ni mwandishi mzuri. Ingawa sina elimu, elimu yangu mimi ndogo sana, hata katika baadhi ya herufi huwaga nakosea kuandika. Mpaka watu wananisema wewe Mudy unazingua, lakini elimu tu, lakini elimu inatafutwa, au sio bwana? Na tunasoma, bado tuko katika masomo. Hamna mtu ambaye amezaliwa anafahamu kila kitu. Kwa hiyo kuna stori nyingi zinakuja na kuna mawe mengi yanakuja, na kutokana na sasa hivi kidogo nimepata muda, mwezi wa Ramadhani huu unaingia, Nitapata muda kushuti kazi zangu kwa kutulia kidogo. Unaona, nitapata muda kushuti kazi zangu kwa kutulia. Kwa hiyo kuna mawe mengi yanakuja na nishapata madirector wakubwa ambao wanajielewa. Yaani unaweza kupata director, mnakuwa kwanza nyinyi marafiki, afu mnakuwa mna upendo, mnakuwa mnafanya kitu cha uhakika. Hata kama leo bwana yuko busy, unamwacha bwana yuko busy, kesho mnaingia location. Kuna jua linakuja kubwa sana, jiandaeni. Baada ya miezi miwili tu chuma hiko kinaachiwa. Banka to banka hiyo baba.
Mudy anategemea YouTube tu kuingiza pesa kwenye movie zake, sio?
Hapana, sitarajii sana kwa sababu nilikuwa natarajia kuingiza pesa, mpaka sasa sijapata chochote. Ila ninachotaka kufanya mimi ni kuonekana tu kwamba mimi ni msanii na nafanya kazi nzuri ili watu wapende, watu waangalie, watu waburudike, ushanielewa. Lakini najua iko siku nitapata pesa kupitia hiki ninachokifanya.
Okay, nimependa hiyo basi. Mimi nikushukuru kwa time yako na mimi kuna mengi tutakutana, tutapiga mastori mengi. Kama kuna jambo lingine simu zinaita, au sio?
Kama kawaida baba, kama kawaida. Mimi nashukuru sana wanangu, endeleeni kupeperusha bendera katika upande wenu wa Carrymastory, watu wabaya. Na wakubali sana wanangu.
Haina noma, asante sana boss.
Shukrani baba.